Kufuatia kile ambacho kilichotokea kwa Nicole Joyberry, Steve Nyerere aliandika maneno mengi sana kuhusiana na kumsapoti dada yetu ama mlimbwende huyu Nicole Joyberry, lakini matokeo yake bwana imemtokea puani. Nicole Joyberry jana tu ametoka gerezani ama kule Central, na akiibuka na maandishi ama akiibuka na maneno yale ambayo ya kuwasema wale wote ambao walikuwa wakijaribu kuchangisha pesa kwa ajili ya kumtoa gerezani kule alipokuwa, na pia vile vile kuchangisha labda kwa nia nzuri, lakini yeye anasema kwamba hakuwa na shida yoyote ya pesa. Na moja kwa moja tunamzungumzia Steve Nyerere ambaye aliandika ukurasa mrefu sana kumtetea Nicole Joyberry, lakini Nicole ameamua kukataa ama kuonesha kwamba hayuko upande wa Steve Nyerere kwa kile ambacho alichokifanya, na pia kama kuna pesa yoyote ambayo imechangishwa bwana irudishwe, ndo alichokisema Nicole Joyberry. Lakini bwana leo asubuhi mambo yamekuwa moto kweli kweli. Steve Nyerere ameamka na post yake hapa kuonesha kile ambacho kilichotokea na Nicole alivyoandika hakuridhishwa nayo, lakini ameandika maneno haya, mimi nisiwe mchoyo wa maneno, akasema kwamba binadamu wameumbwa na aina mbili za watu, watu wenye busara ambao wanajua wao ni wapumbavu na wapumbavu ambao wanafikiria ni wenye busara. Haijalishi vizuizi, kila juhudi kidogo huhesabiwa kujenga muktasabali mzuri. Kamwe usidharau nguvu ya maamuzi yako, na ndo maana kila mtu aliyefanikiwa ana hadithi chungu. Kila hadithi chungu ina mafanikio. Kubali maumivu na uwe tayari kwa mafanikio. Usishangae kupata ubaya mahali ulipopanda wema. Kuna mashamba hayafai kwa kilimo. Do, mashamba gani hayo Steve Nyerere? Kama ukija kumfanyia mtu wema, haijalishi hata atakulipa ubaya. Kuna nguvu kubwa katika kunyamaza na kutulia, huku ukieleweka vibaya na kuhukumiwa vibaya. Ikiwa unaweza kudhibiti akili yako, unaweza kubadilisha maisha yako. Yale yanayoonekana kwetu ni magumu kuwa ni baraka tosha. Haya ni maneno yake Steve Nyerere bwana, akizungumza kile ambacho alichokijibu Nicole Joyberry kwamba watu ambao waliozungumza sana kuhusiana na yeye bwana kazi wanayo. Na kwamba anakuja huku mtaani bwana, watu washachambwa sana jana bwana, kina Mama Mawigi wamereply kwenye comments za Nicole Joyberry, lakini yeye bwana amekuja kwa namna tofauti, amekuja kureply kwa kujibu kupitia post yake leo ya asubuhi ya leo ya Instagram. Lakini pia kuna watu kadhaa wameweza kucomment kwenye post yake Steve Nyerere wakisema kwamba huyu anaitwa Wezombi anasema haujui punguza kiherehere. Anasema we zombi haujui punguza kiherehere kwenye mambo yasiyokuhusu. Siku zote wema unaponza. Uliwaza nini kwanza mpaka ukaamua kumtetea tapeli mwizi mkubwa, wakati unajua kabisa kuna watu wengi tu wapo jela kwa kesi zinazofanana na huyo tapeli wenu. Ona sasa kapata dhamana kaanza kuwachamba. Jamani, haya ni maneno ya walimwengu kuhusiana na kesi hii ya Nicole. Anasema mwingine anasema kwamba malipo ya Mungu ni mazuri kuliko yale ya mwanadamu. Mungu atakulipa my bro Steve Nyerere. So watu wengi wameonekana kumsupport Steve Nyerere kwa kile ambacho alichokiandika kwamba Nicole amekosea, kwamba watu walikuwa na nia njema kuweza kuchangisha pesa, kwa sababu alichokizungumza Steve Nyerere kwamba yule ni msanii mwenzao na wanatakiwa waweze kumchangia kama vile ambavyo wanavyofanya kwa watu wengine ama kwa wenzao wengine wasanii ambao wana matatizo mbalimbali. Yeye ni binadamu anaweza kukosea, lakini Nicole bana ameona kwamba kile ni kama diss ama wanafiki fulani ambao wanaweza kuongea masuala hayo. Sina mengi, usisahau kusubscribe in AfroMedia. Mimi ni Mswahilina.